Siku ya leo tutaanza kutazama kile kitabu cha Isaya 35 na ule mstari wa 3, Biblia inaposema itieni nguvu, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu. Yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atalukaluka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito vya maji jangwani. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito vya maji jangwani, au na vijito jangwani. Na mchanga ung'aao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji. Nchi yenye kiu itakuwa chemichemi za maji. Katika makao ya mbweha waliokuwa wamelala patakuwa na majani pamoja na mianzi na manyasi, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawataipita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake. Hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Bwana asifiwe. Nimesoma sura karibia nzima hapa, lakini nataka uone anatoa majibu ya nini kitakachotokea. Anatoa majibu ya nini kitakachotokea ikiwa mikono iliyo dhaifu itatiwa nguvu. Ikiwa mikono iliyo dhaifu itatiwa nguvu. Maana anasema ndipo mtu aliye kilema atalukaluka kama kulungu. Ndipo mtu aliye kilema atalukaluka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito vya maji jangwani. Unapoona anasema maji yatabubujika, anazungumza habari ya baraka, anazungumza habari ya kibali, habari ya vitu vilivyozuiwa, vitu ambavyo havikutegemewa vitatokea. Lakini anasema kwanza itieni nguvu mikono, maana mikono ni lango la kupitisha. Sasa siku nyingine Mungu akija kutupa kibali, tutakuja kuzungumza habari ya miguu. Lakini anapozungumza habari ya magoti, magoti ni sehemu ya miguu. Anapozungumza habari ya magoti, anazungumza habari ya utayari. Bwana Yesu asifiwe. Mikono ikishughulikiwa, wakati mwingine na miguu huwa inashughulikiwa. Sasa kazi ya miguu ni nini? Miguu ni utayari, utayari wa kujishughulisha na vitu. Kwa hiyo wakati mwingine unapoomba kwa ajili ya mikono, Omba pia kwa ajili ya miguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa tunazungumza habari ya mikono katika ulimwengu wa roho. Sisi tunaiombea hii mikono, lakini kuna mikono ya ulimwengu wa roho ambayo tumepewa, na hiyo mikono kazi yake ni kupitisha vitu. Kumbuka, kila kitu cha ulimwengu wa damu na nyama kinacho kitu chake cha ulimwengu wa roho. Kwa kama tulivyo na mikono hii, ndivyo tulivyo na mikono ya rohoni. Kwa anaposema itieni mikono, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, hana maana mikono yako inaumwa. Bwana asifiwe. Wala hana maana mikono yako imevimba ndio imekuwa dhaifu. Hana maana mikono yako ina matatizo. Katika damu na nyama tunakuona uko sawa, lakini kwenye ulimwengu wa roho inaweza ikawa imezuiwa kabisa, haina matokeo kabisa, ni dhaifu kabisa. Katika ulimwengu wa roho inaweza ikawa ni dhaifu kabisa. Kwa anaposema itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, hana maana mikono yako ina matatizo saa hiyo, ila inaweza ikawa imefungwa kwenye ulimwengu wa roho, isiwe na matokeo, isiwe na matokeo. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu amevikusudia, lakini vitategemea mikono. Maana anasema macho ya vipofu yanatakiwa kufumbuliwa. Mungu anatakiwa kujidhihirisha, Mungu anatakiwa kujifunua. Walio na moyo wa hofu wanatakiwa kuwa mashujaa, lakini itategemea mikono yako, namna ambavyo imethibitika, namna ambavyo imethibitishwa. Anazungumza habari ya watu ambao ni vilema, Mungu kuwainua waweze kurukaruka kama kulungu. Anazungumza habari ya nyika zinavyotakiwa kutoa maji. Anazungumza mchanga ung'aao uwe mfano wa maji, nchi yenye kiu kuwa chemichemi. That means what? Uhitaji uliopo unatakiwa kuondoka, unatakiwa kupungua. Lakini ni baada ya mikono kufanya nini? Kutiwa nguvu. Baada ya mikono kutiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo mikono yako lazima itegemezwe kwa maombi. Na ndio maana tuliona Amaleki anapambana kupigana na Joshua, lakini mikono inayoachilia uzima, mikono inayoachilia nguvu ni mikono ya Musa ambaye yuko wapi? Mlimani. Wale ndugu wakasema hapana, hii mikono kwa kuwa ndio inaachilia nguvu, tutaishikilia. Wakamtafutia Musa na mawe akakaa. Wakatafuta na namna nyingine, wakashika na ile mikono yake, wakaendelea kumshikilia Musa. Kwa nini? Wamejua kabisa kwamba uponyaji unatokea huko. Kwa hiyo tunafanyaga makosa makubwa sana ya kutokuwa na muda wa kutosha wa kushughulika na mikono ya kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana unaposoma kwenye ile Zaburi unamuona Daudi akiomba kwenye ile Zaburi ya 90 ule mstari wa 17, unamuona Daudi akiomba. Anaomba nini? Anasema, na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu. Anasema, na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Utufanyie thabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Anamuomba Mungu, anamuomba Mungu, anaomba favor ya Mungu, upendeleo wa Mungu kwenye nini? Kwenye mikono. Ukisoma kwenye tafsiri ya Kiingereza alikuwa anaomba favor, the favor of God. Kwa anaomba upendeleo wa Mungu uonekane kwenye mikono. Anasema uzuri wa Bwana, the favor of God.
Kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Maanake anachokiomba ni nini? Anaomba Mungu athibitishe vitu anavyovifanya. Kwa nini? Kwa mikono yake. Mungu, thibitisha kitu ulichonipa kukifanya. Usifanye kitu chochote kikawaida. Usifanye kitu chochote kikawaida. Mungu akuwekee ndani yako kiu ya kutamani Mungu ajithibitishe kwenye vitu unavyovifanya. Usilime tu kama wengine, Mungu ajithibitishe kwenye shamba lako. Usifanye tu biashara kama wengine, Mungu ajithibitishe kwenye biashara yako. Usiingie tu ofisini kama wengine, Mungu ajithibitishe kwenye ofisi yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na ndio kitu ambacho huyu mtumishi wa Mungu anakiomba. Anasema uzuri wako Mungu, uzuri wako Mungu uwe juu yangu. Uzuri wako Mungu uwe juu yangu. Na kazi ya mikono uithibitishe. Na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Jithibitishe kwenye kitu ninachofanya. Jithibitishe kwenye kitu ninachofanya. Jithibitishe kwenye kitu ninachofanya. Haijalishi ni kitu kidogo kiasi gani, lakini Mungu jithibitishe. Haijalishi ni kitu ambacho labda wengine wanaona hakina maana, lakini Mungu jithibitishe. Na ndio maana huhitaji kuwa na fedha kama za wengine. Unahitaji Mungu kujithibitisha kwenye unachofanya. Alafu Mungu akijithibitisha kwenye unachofanya, zile pesa za wengine zitakuja kwako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amejithibitisha. Mungu anaweza akajithibitisha kwenye maandazi kabisa. Unaweza ukatengeneza maandazi na Mungu akajithibitisha kwenye maandazi. Alafu ukawa na pesa kuliko yule anayelipwa mshahara wa milioni 2 kwa mwezi. Huhitaji kazi ya mtu mwingine. Huhitaji kuwa kama mtu mwingine. Unahitaji Mungu kujithibitisha kwenye unachofanya. Unahitaji Mungu kujithibitisha kwenye unachofanya. Na ni kitu muhimu sana ambacho watu wengi sana hawajakifuatilia. Na sio kitu ambacho tunaomba. Na ndio maana ukisoma sehemu nyingine kwenye maandiko unaona Biblia ikisema usidharau siku ya mambo madogo. Ukiwa mwaminifu kwa yaliyo madogo, Mungu atakufanya kuwa mwaminifu na kwa yaliyo makubwa pia. Shida moja kubwa tulionayo, wengi waga hatutaki kuhangaika na neema tulionayo, ila waga tunahangaika na vitu vya watu. Tukiamini sisi hatuna kitu. Unajua, unapomwona mtu mwingine ana gari nzuri, ana nyumba nzuri, ana kazi nzuri, unafikiri yeye ndio ana kitu. Alafu unafikiri wewe huna. Kumbe wewe huna muda wa kushughulika na ulicho nacho. Huna muda wa kuhangaika nacho, kwa sababu hakuna namna Mungu amemleta mtu duniani hana kitu. Ila tu kwa sababu ya mazingira unaangalia cha fulani, cha fulani, cha fulani, cha fulani. Mungu aliponifundisha hapo kwa mara ya kwanza nilivuka. Mungu akaniambia, Tuntufye, nimeweka vitu ndani yako, achana na vitu vya watu. Hangaika na kitu nilichoweka ndani yako. Ombea, funga, tafuta uso wa Mungu, tafuta neno, tafuta, tafuta. Kuna vitu nimeficha ndani yako. Tafuta neema yangu ya kuvifanya hivyo vitu viwe thabiti. Hivyo vitu viwe thabiti. Kwa hiyo ghafla nikaanza kutafuta uso wa Mungu juu ya vitu Mungu alivyoweka ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakuombea hiyo neema katika jina la Yesu. Kuna vitu Mungu ameweka ndani yako, hajaweka kwa mtu mwingine. Ila kwa namna dunia ilivyo, tunatumia muda mwingi sana kumwangalia fulani na fulani na fulani. Na ndio maana tuna muda wa kutosha wa kumuongelea mtu, tuna muda wa kutosha wa kumjadili mtu, tuna muda wa kutosha wa kumkosoa mtu, badala ya kuwa na muda wa kutosha wa kumuuliza Mungu maswali juu ya vitu alivyoweka wapi, alivyoweka ndani yako, na kumuuliza Mungu, ni nini umeachilia ndani yangu? Ni nini unataka ndani yangu? Kuna uwezo gani ndani yangu? Kuna kipawa gani ndani yangu? Na ndio maana tunamuona huyu mtumishi wa Mungu akisema, uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu. Kibali cha Bwana kiwe juu yangu, neema ya Bwana iwe juu yangu, mkono wa Bwana uwe juu yangu, na kazi ambazo ameziachilia kwenye mikono yangu azifanye ziwe thabiti. Kwa hiyo Mungu anapotaka kufanya thabiti kitu kwenye maisha ya mtu, kitu anachoweza akakiachilia pia ni wazo na namna ambavyo huyu mtu anaweza akalifanikisha hilo wazo.
Okay, kuna watu wengi sana Mungu ametupa mawazo, lakini sasa mawazo yakija yanatakiwa kuzaliwa. Yanazaliwa wapi? Kwenye mikono. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hii mikono inatakiwa izae, ikifanya hicho kitu kiwe practical. Ikifanya hicho kitu kiwe practical. Wazo la kulima likija, lazima uingie shambani, ni mikono. Wazo la kufuga likija, lazima uingie site ukafuge, ni mikono. Kwa lazima kumuomba Mungu, Mungu, kile kitu ulichoniletea kama wazo ukithibitishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ibilisi anachopambana nacho mchana na usiku, hata unapotaka kufanya usiwe na matokeo. Na ndio maana mikono iliyo dhaifu maana yake nini? Ni ile hali ya kutokuwa na hamu ya kufanya kitu chochote. Mikono ikishashughulikiwa, husikii kufanya chochote. Hata ukifanya, unafanya ili mradi kitokee au kisitokee, sawa tu. Haikusumbui, haikuletei shida ndani. Huyu ndugu anaposema kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti, nini anachokitafuta? Anataka uthibitisho, mtu aweze kutofautisha unachofanya wewe na anachofanya mtu mwingine. How do you get distinguished? Unatofautishwaje? Usitake kufanya kama mwingine. Na hayo ndio hayo maombi yako mbele za Mungu. Usitake kuingia ofisini kama mtu mwingine. Usitake kutengeneza kama anavyotengeneza mwingine. Mungu, jithibitishe kwenye ninachokifanya. Kwa hata unapoamka usiku kuomba, Mungu jithibitishe. Hata unapotoa sadaka, Mungu jithibitishe. Jithibitishe kwenye jina langu, jithibitishe kwenye ofisi yangu, jithibitishe kwenye biashara yangu, jithibitishe kwenye mifugo yangu, jithibitishe. Ni maombi yako mbele za uso wa Mungu. Mungu alijithibitisha kwa kina Shadrach, Meshach na Abednego, wakawa watu wa tofauti. Alijithibitisha kwa Daniel, akawa mtu wa tofauti. Yaani kuna namna Mungu alijithibitisha ndani ya wale jamaa mpaka maandiko yanasema walionekana kuwa bora mara 10 zaidi ya wenzao waliokuwa nao kwenye darasa lile lile. Sio kitu chepesi kuwa bora mara 10 zaidi ya wengine. Yaani wote mnafanya kazi hiyo hiyo, lakini wewe you are better 10 times. Yaani uko bora mara 10. Unajua kuwa bora mara 10? Maana wewe usipoingia ofisini ni kama ofisi imefungwa. Kwa nini? Wewe ni bora mara 10 zaidi. Ninakuombea huo upako katika jina la Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa sababu ilishawahi kuwezekana, inawezekana na kwako pia. Mpaka wakafika mahali wakasema miungu walio bora wanafanya kazi ndani ya watu. Miungu walio bora wanafanya kazi ndani ya watu. Sasa angalia, mara nyingi sisi watoto wa Mungu hatuhangaikagi na Mungu wetu kujithibitisha. Ila wale wa upande wa giza wanaenda kuhangaika na miungu na uchawi ili ufalme wa giza ufanye nini? Uwathibitishe. Unisikilize, kama Mungu anavyoweza kumthibitisha mtu, ufalme wa giza nao una copy na kupaste. Na ndio maana utasikia vitu vya ajabu ajabu. Ndio maana utasikia huyu mtu anatumia maji ya maiti. Unajiuliza anayatoa wapi? Anatafuta nini? Anachokifanya kithibitike. Anayekithibitisha ni nani? Madhabahu za kuzimu zinadai vitu vigumu hujapata kuona. Lakini anachotafuta ni kuthibitishwa. Wakati kuna mtoto wa Mungu hapo hana time. Yeye anaamini vitu vitaenda tu. Wakati wenzake mchana na usiku wanatafuta uthibitisho. Mchana na usiku wanatafuta uthibitisho, wanatafuta kibali. Usione watu wengi wanafanikiwa, wanakuwa maarufu, kaulize. Muda wote wanatafuta kuthibitishwa kwenye madhabahu zao. Muda wote wanatafuta kuthibitishwa kwenye madhabahu zao. Anataka akitokea mahali a create tension. Bidhaa yake ikionekana mahali i create tension. Watu washtuke. Akitokea mahali watu washtuke. Bidhaa yake ikionekana mahali watu washtuke. Chochote anachokifanya anataka watu wakifuatilie.
Lakini sisi sasa, sisi watoto wa Mungu, sisi tunasema Bwana atajipigania mwenyewe. Jamani, sio kila mahali Bwana anajipigania mwenyewe. Jina la Yesu libarikiwe. Nampenda yule mwimbaji aliyeimba, mteteeni Yesu nyie mlio askari, mteteeni, mteteeni, mfanyeni ajulikane, mfanyeni awe maarufu. Achana na hayo mambo, atajitetea mwenyewe. Sisi tunapenda kusema mimi nimemwachia Bwana. Umemwachia Bwana afanye nini? Na tunaposoma kwenye Biblia, Biblia imesema tusimwachie. Biblia imesema tusimwachie. Hata Biblia imesema tusimwachie. Sasa enyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, msimwache akae kimya. Ndivyo Biblia ilivyosema, msimwache. Kwa kwenye kila kitu unachokifanya usimwache akae kimya. Mwambie jithibitishe, jithibitishe kwenye kazi yangu, jithibitishe kwenye biashara yangu, jithibitishe kwenye shamba langu, jithibitishe kwenye jina langu, maana mimi niko upande wako, ninautumikia ufalme wako. Umesema nikikuinua juu utawavuta wote waje kwako. Mungu, jithibitishe kwenye kitu ninachokifanya. Wakristo wengi hatujui Mungu mahali alipokuweka ndio eneo lako la kumtumikia. Kama Mungu kakuweka kwenye biashara, ni eneo lako la kumtumikia. Mungu kakuweka kwenye taasisi, ni eneo lako la kumtumikia. Mungu kakuweka kwenye mifugo, ni eneo lako la kumtumikia. Watu wanatakiwa kumjua Mungu wako kwa namna anavyojithibitisha kwenye vitu vyako mahali ulipo. Ndio maana alimwambia Yeremia, kabla hujatoka kwenye tumbo la mama yako nalikutakasa, nalikufanya kuwa nabii wa mataifa. Sisi wote sio manabii. Kabla hujatoka kwenye lile tumbo ulitengwa uwe nani? Kile unachokifanya. Okay, hicho unachokifanya Mungu ajithibitishe na watu waheshimu nguvu zake kupitia hicho unachokifanya. Na ndio maana Mungu alijithibitisha kwenye mikono ya Yusufu, bwana wake akaona ya kuwa Mungu alikuwa pamoja naye, na ya kuwa Mungu anafanikisha vitu vyote kwenye mikono ya nani? Ya Yusufu. Kwa hiyo kama Potifa alimgeukia Mungu, sio kwa kuongozwa sala ya toba, sio kwa kushuhudiwa. Kama Potifa alimgeukia Mungu wa Yusufu ni kwa kuona namna Mungu anavyojithibitisha kwenye kazi ambazo Yusufu anafanya. Kuna watu wanatakiwa kuokoka kwa sababu ya mifugo yao. Halo. Kuna watu wanatakiwa kumgeukia Mungu kwa sababu ya kazi ya ofisi yako. Mtu anatakiwa aje akuulize, wewe unafanyaje? Mbona wote tunakwama kwenye ofisi hii hii, lakini vya kwako vinaendelea? Wewe unawezaje kung'aa katikati ya misukosuko mikubwa namna hii? Anapokuja kutafuta, anagundua kuna nguvu nyingine inayotenda kazi ndani yako. Kwa nini asimfuate Mungu wako? Hivi mtu wa namna hiyo ukimwambia tuna semina kanisani anakuacha? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana anasema na mimi namtaka Mungu wako, na mimi natafuta nguvu ambazo zinaachiliwa huko kwenye madhabahu unayoenda. Kwa nini watu wengi wamekuwa washirikina? Kwa sababu wanashawishiwa na washirikina. Sema, kwani wewe umefanyaje? Sasa twende nikupeleke kwa yule bibi. Kwa hiyo mtu anaona kama huyo bibi ameweza kukuthibitisha namna hii, hata mimi nataka nithibitishe. Ndivyo watu wengi walivyoanza kuwa washirikina, na mwisho wa siku wamejikuta tumekuwa na washirikina wengi hujapata kuona. Kwa nini? Kwa sababu sisi watoto wa Mungu hatupambani kumfanya Mungu wetu ajithibitishe kwenye vitu vyetu. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo ninaanza kukuombea hiyo kiu ndani yako, huo mzigo ndani yako. Anza kutafuta kwa Bwana. Mungu jithibitishe, Mungu jithibitishe. Sasa tukimuita ataitika. Amesema tusimwache akae kimya. Tusimwache akae kimya. Tunapomwacha na yeye ananyamaza. Na ndio maana akasema tukifunga naye anafunga, tukifungua naye anafungua. Maana ukinyamaza na yeye ananyamaza.
Lakini mtumishi wa Mungu Daudi tunamuona akiomba akisema, kazi ya mikono yetu tufanyie thabiti, naam kazi ya mikono yetu uithibitishe. Kwa hiyo mafanikio yote unayoyaona kwa Daudi, unaweza ukaelewa prayer point yake kubwa mbele za Mungu. Mungu nithibitishe. Anaenda kwenye vita, Mungu nithibitishe. Anataka mafanikio, Mungu nithibitishe. Anataka kibali, Mungu nithibitishe. Anataka kila mahali, anaomba kuthibitishwa, anaomba presence ya Mungu. Na ndio maana hata vitani alikuwa haendi bila kuuliza, Mungu niende? Niende, utawatia hawa maadui kwenye mikono yangu? Mungu anamwambia nenda, hawa wote nimeshawashughulikia. Anaenda akiwa na uhakika amethibitishwa kwenye vita. Mungu akimwambia usiende, hata kama wanataka kupigana kiasi gani, anamwambia no, sipigani. Sipigani. Hata kama mtasema mmeshinda, ndio mmeshinda, mimi sipigani. Kwa nini? Sina assurance ya kuthibitishwa kwenye hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akakuthibitishe katika jina la Yesu. Kwenye vitu unavyovifanya, Bwana Yesu akakuthibitisha. Na yaanze kwa maombi yako. Mungu, ninaomba neema, ninaomba hiyo nguvu, ninaomba udhihirisho, ninaomba hiyo neema. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Ninaomba usimame mahali ulipo, twende mbele za Mungu wetu. Unaweza ukashika na sadaka yako ambayo Bwana amekupa ili tuweze kwenda nayo mbele za Bwana. Nyanyua mkono wako juu kwa Bwana, twende mbele za Mungu wetu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neema yako uliyoiachilia juu yangu asubuhi ya leo. Ninaita damu yako kunena mema kwa ajili yangu, maana inawezekana mikono yangu imekuwa dhaifu na sina habari na sijishughulishi, lakini leo ninatubu mbele zako, naomba unisamehe, maana sijasimama kwenye zamu yangu, kwenye nafasi yangu, kwa ajili ya mikono ambayo ni lango la baraka kutoka kwenye kiti chako cha rehema. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, leo kwa neema yako, uwepo wako, nguvu zako, upendeleo wako ukaachiliwe kwenye mikono yangu, na kila ninachokifanya ukakithibitishe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kajithibitishe kwenye familia yangu, kajithibitishe kwenye kazi, kwenye biashara, kajithibitishe kwenye kila eneo ninalojishughulisha nalo kwa damu ya Yesu. Ule upinzani uliosimama kwenye fikra, kwenye akili, kwenye mifumo ili kuzuia uthibitisho wa neema yako, leo ninaukataa huo upinzani wa kiganga, huo upinzani wa watu wabaya, ninaubatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya udhaifu, achia mikono yangu kwa jina la Yesu, achia neema yangu kwa damu ya Yesu, achia kibali changu kwa damu ya Yesu. Endelea kuachilia damu ya Yesu, endelea kuachilia damu ya Yesu. Baba, ninakataa kila aina ya upinzani, ninakataa kila aina ya uovu, ninakataa kwa moto na damu ya msalaba, kwa moto na damu ya mwana kondoo. Ninaachilia hiyo damu yako juu ya mikono ya mtoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kile ulichompa kukifanya, e Bwana, ukajithibitishe, ukajithibitishe kwa anayesoma, ukajithibitishe kwa anayefanya biashara, ukajithibitishe kwa anayefuga, ukajithibitishe e Bwana kwa yule aliyeajiliwa kama Yusufu, ukajithibitishe kwa yule mwenye taasisi, ukajithibitishe e Yesu mwana wa Mungu uliye hai, kajithibitishe kwenye kila eneo, kajithibitishe kwenye kila eneo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ukamtofautishe na wengine katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Reposekerenderebosaka rapakorianda rabakorianda rabakoria riposekerepokorobosaka rapakorianda rabakoria. Kazi ya mikono yake Bwana ukaifanye thabiti, kazi ya mikono yake ukaithibitishe katika jina la Yesu. Chochote ambacho adui amewekeza kwenye hii mikono ili kuzuia neema, kuzuia kibali, kuzuia matokeo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, chochote ambacho adui Amekishikilia kwenye hii mikono, chochote ambacho adui amekifunga kwenye hii mikono, leo kwa moto na damu ya msalaba, kwa moto na damu ya mwana kondoo, kwa moto na damu ya msalaba, kwa moto na damu ya mwana kondoo, ninaachilia hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu ya Yesu kupita mahali popote walipozuia, mahali popote waliposhikilia, mahali popote walipokamata, ili asionekane, ili asionekane, ili asionekane. Leo ninamrejesha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Walipoachilia roho ya mauti kwenye hii mikono, ninarejesha roho ya uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Walipozuia hii mikono isizae, hii mikono isiwe na matokeo, leo ikazae tena, ikawe na matokeo tena, ikazae tena, ikawe na matokeo tena. Reposakaranda rabakorianda rabakoria ripokorobosaka riporianda rabakoria basaya. Let there be light. Iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru kwenye hii mikono, giza litawanyike, giza liondoke, giza lifutike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.